Dada. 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 Mambo.
We, unasemaje?
Nakusalimia, mambo vipi?
Kama umechochora jana umeambiwa usisalimie. Kwani umesemaje?
Mimi nakuamkia, mambo vipi? Sijachochola njia, nakuamkia. Vipi?
Kama umeelewa si ndio salimia sasa.
Basi tuachane na hayo mambo ya salamu. Kwanza mwenzako naitwa Sekia. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Yaani mimi mbuza mapera. Kwa hiyo mimi nanifananisha na mbuza mapera dada. Sasa bora ungeniambia mimi nauza luki kuliko kuuza mapera mimi. Kwani ulisemaje?
Tuachane na hizo habari. Ila mimi nina ujumbe mzuri kwako.
Semaje?
Nina kitu kizuri nataka nikupe.
He. Yaani wewe unaitwa Dageri. Ila una jina baya wewe dada. Yaani mimi nimezoea kuliona kwenye transformer wewe ndo jina lako. Ila aliyokupa jina amekuonea. Kwani ulisemaje?
Hebu achana nayo mambo, unaonekana ni mtu wa utani sana. Hayo mambo ya dangeli, achana nayo. Mambo ya dangeli si dangulo, tuachane nayo. Kwanza mimi mwenzako kwetu pale.
We, jomba umenifananisha we. Kwetu sio pale we. Nyumba nzuri kama ile kama ya Baso nimezoea kuiona kwenye video, unaniambia nyumba ya kwetu ile. We umenifananisha mimi, ile sio nyumba yetu.
Sija pale ni kwetu mimi. Mimi hapa na kakangu tuko wawili. Na ile nyumba sisi ni ya ulisi. Lakini muda sio mrefu patakuwa kwako kwa sababu kakaangu mimi anataka anakupenda. Kwa hiyo anataka asi na chana vigusane pap. Yaani uolewe na kakaangu.
Jambo la heri we. Jambo zuri kama hilo sio jambo la kudogodozana, ni jambo la kuongea tu peupe. Si linatakiwa lifanywe na serikali jambo kama hilo. Tunadogozana jambo kama hilo we. Umesemaje?
Serikali inahusiana nini tena? Hilo ni jambo binafsi. Ndoa ni kitu binafsi. Sio mpaka serikali iingilie kati.
Jambo jema ni kuonyesha uzalendo. Maana bendera zinatakiwa zishushe nusu mlingoti. Kwani ulisemaje?
Bendera nusu mlingoti nini tena? Yaani wewe tu inabidi ukubali, ukale la basi. Mjengo kama ule unauachaje achaje kia sala sala, unampata bahati.
Jambo zuri wa bantu kusaidiana. Mimi mwenyewe Mtanzania, uone ngozi yangu jeusi firikiti, unaiona?
Hapa kwenye ngozi sasa. Yaani hii ngozi nyeusi kweli African Beauty.
We mwenyewe ujioni vinywele vyako kama fidodido hivyo, mwenyewe mbaya. Unanitukanaje kama hiyo? Kwani ulisemaje?
Basi sawa, kama umekubali basi twende tukampitie blaza hapo nimwambie kwamba kila kitu fresh.
Wabantu kusaidiana. Kama ulivyoongea mambo mazuri kama hiyo lazima tusaidiane.
Basi ndio hivyo, kama fresh fresh twende.
Kwa hiyo nije.
Oya, sikia nikwambie. Usinizingue na usinizingue kabisa. Mimi mwenyewe 50 majinuni 50 sawa vile vile. Kama unataka twende twende, utaki kubaki baki fresh.
Sasa unaniambia nisije, wewe hujui mimi ndo changamoto yako. Mimi nakuja wewe.
A few moments later.
Uko unataka kutoka nini?
Eh bana.
Basi mzigo huu hapo bwana.
Ah, okay. Dada mambo?
Mbona ananisalimia shikamo?
Hamna, anakwambia mambo vipi ya kwa mkii huyo.
Ana miaka 12. Kumbe mtoto unajiuburuka tu baraba. Kwani amesemaje?
Dada, mbona mimi sielewi?
Huyu inabidi tu umzoee. Kwa sababu huyu nimekutana naye huko mwenyewe na kuja naye hivi. Kanitelia njia nzima yani. Yaani ana utani, unajua Nyakyusa wala ndani ndani, wanakuwa na utani wanaweza kukutania ukalala.
Okay, sawa. Ah, kanichanganya ujue maana nilipata si nimeshindwa kumuelewa.
Basi ndio hivyo.
Ah, sijui kama dadangu atakuwa kasha kuelekeza kila kitu kwamba mimi nilikuwa natafuta mwanamke wa kuoa, ndo ikabidi nimtumie dadangu kwamba akufate.
Kumbe kashakubali. Ulikuwa na haraka wewe. Baada kila kitu ameongea kwa yeye ndo alikuwa anakupenda, alitaka kuja kukuambia, lakini wewe ndo ulikuwa na haraka. Na ndio bado ulinifuata mimi nikutongoze kwa sababu mimi mtongozaji maarufu. Lakini ameshakubali.
Ah, dada, mbona mimi unanichanganya, ni sikuelewi. Huyu kweli ananipenda mimi, ni kaka yake, na sisi kweli hapa kwetu tuna upendo, na ndio maana hata kwa hili swala ameamua kulisimamia dada yangu. Sijui umenielewa? Sisi upendo tunao, lakini sasa mimi nashindwa kukuelewa kwamba yani unazungumza, yani sikuelewi mimi.
Hapana, mimi huyu sijai kumuona, ila nimefananisha na yule msiuka yule kwenye msiuka, yeye kafanana naye. Kwani kasemaje?
Dada, nisikilize. Usijidai wewe ni chizi, mimi ni kichaa kabisa. Nimerudi Milembe juzi tu kushinda jana. Nitakujuma nyoso sasa hivi.
Basi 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 basi.
Bwana, mwache aendelee kunisifia, mbona unakuwa unamuingilia katikati mwezi ananisifia. Alafu hata Bea wananiambiaga eti bisi Bea. Kwa hiyo hujakosea.
Wewe mwenzako huyu kashavuta kipisi chake huyu. Kamalizia kipisi dada.
Amebakisha jana usiku. Namjua dada, utafurugwa wewe. Wewe maji ya bahari nini? Mbona una chumvi chumvi?
Ndio. Hata nyumbani wananiambiaga mimi nimeumbika. Na ndio maana, lakini usinisifie bibi, ungekuwa unamsifia huyu kwa sababu hayo mambo ya kwenu ya kusifiana. Kwani kasemaje?
Nitakulisha huu, nitakulisha ufagio huu wote, nitakulisha.
Hata nyumbani wananiambiaga mimi msafi, napendaga sana kufagia, ndio maana wananisifiaga kwa mimi msafi.
Yaani wadada wengine sio watu wakoje?
Ndio.
Yaani natamani kulia yani.
Unaona sasa mpaka kaanza kuonyesha elementi zake za ushoga.
Achana naye wewe tena, ungekuwa unaendelea kuonyesha tu hadharani.